Usifanye mambo haya unapokuwa kanisani. Usifanye mambo haya unapokuwa katika ibada. Unapokuwa katika ibada, ama kusifu ama kuabudu, usichati na mtu kanisani. Unapokuwa katika kusikiliza mahubiri, usiweke simu yako iwe oni, iwe umeweka katika mlio. Weka alama ya kindege unapokuwa kanisani. Usiwatoe watu kwenye uwepo unapokuwa kanisani. Tengeneza moyo wa ibada unapokuwa kanisani. Maandalizi mazuri yanaanzia nyumbani. Andaa moyo wako unapokwenda kanisani. Andaa kukutana na Mungu na moyo wako. Mungu anapenda sana moyo mnyenyekevu. Hivi kweli ni Mungu ambaye amekuumba wewe katika sura na mfano wake. Mungu akiangalia mtoto wangu anachati anapokuwa ibadani, hivi kweli Mungu atakujibu? Unamheshimu Mungu kwa namna hiyo ama unamdharau Mungu? Unathamini kuchati na mtu kanisani kuliko kumheshimu Mungu na kuzima simu yako au kuweka alama ya kindege? Tengeneza mazingira ya kumheshimu Mungu, maana Mungu anasema kwamba anawapenda watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Ili uweze kumuona Mungu, mheshimu. Tengeneza moyo unyenyekevu, acha kiburi, zima simu unapokuwa kanisani, acha kumdharau Mungu. Mungu wetu hazoeleki, Mungu wetu sio wa mazoea, usimzoelee Mungu. Mungu hana mazoea, Mungu hazoeleki.